Tukaupatia wapi? Maanake labda ame. Sasa tuambie Yusufu huyu alikuwa ni mpole, mnyenyekevu, mtu mwenye haki. Akitafakari hayo, malaika anamtokea usiku kwenye ndoto na anamweleza mpango wa Mungu wa uokovu. Anaamka, anatii na kumpokea Mariamu. Ungekuwa wewe ungeweza? Ungemchukua huyo mkeo? Ungekuwa patashika ugomvi. Lakini alitii mapenzi ya Mungu, na ndio maana ameshirikishwa kuitwa baba mrishi wa Yesu. Mwingine ni Bikira Maria. Tutasoma sana zile siku chache kabla ya kuzaliwa Yesu. Unamwona malaika Gabrieli anatumwa, anaambiwa mama huyu amejaa neema na atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anakubali mapenzi ya Mungu baada ya kuwa amehojiana na malaika kwa muda mrefu. Anasema, mimi ni mtumishi wa Bwana na nitendewe kama Bwana anavyotaka, kama Bwana alivyoagiza. Kwa hiyo ule utayari wake Mama Bikira Maria na kupokea ujumbe wa Mungu kwa moyo safi, anaonekana kuwa shujaa, mwenye nguvu, mwenye kushiriki ukombozi wetu kama mshiriki mwandamizi baada ya Kristo. Sasa tukiwa katika kipindi hiki cha Majilio, ni nini hasa ambayo tunapaswa kuyafanya? Kwanza, kukesha katika imani. Kukesha katika imani ni kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu duniani. Katika kukesha kwenye imani ni kama anavyotufundisha Yohane Mbatizaji. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 3 ile Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 10, 11, 10 uendelee 11 mpaka 14. Kunyosha njia ya Bwana, yaani kusafisha mapito yake, vilima vitasawazishwa, mabonde yatajazwa. Lakini pia kuna maelekezo yanatolewa kwa watu na makundi mbalimbali. Mwenye chakula akampe asiye na chakula, mwenye nguo, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu na kadhalika. Lakini pia lingine, kuongoka kwa kufuata njia nyofu. Majilio yanatusaidia kuacha tabia mbaya ambazo daima zimetupotosha katika njia ya Mungu. Wakati naandaa kipindi hiki, nilipata nafasi ya kusoma kitabu kimoja ambacho kimeandikwa na mzungumzaji maarufu sana, wengi wanamfuatilia kwenye mitandao, anaitwa Joel Nanauka. Anasema katika kitabu chake ambacho kimeandikwa Sayansi ya Tabia, Sayansi ya Tabia, anasema kuacha tabia mbaya ambayo imekutesa kwa muda mrefu sio kazi ya siku moja, ni mchakato. Sasa wewe kama tabia umedumu nayo kwa miaka 20, wewe unafikiri utaiacha kipindi hiki tu hiki cha mwezi mmoja, hiki kipindi hiki cha Majilio? Kumbe Majilio yanatusaidia kutambua ubaya tulio nao, na kutoka hapo tuanze kufanya mabadiliko ya kuendelea kubadilika taratibu taratibu. Na nimesoma hicho kitabu kinaeleza kama una tabia mbaya ambayo inakutesa, ili uweze kuiacha si chini ya siku 90. Miezi mingapi hiyo? Yaani kama una tabia ya kuwa mchafu, uogi, ufui nguo, uchani nywele, ukivaa nguo zako unyooshe, unafikiri utaacha siku moja? Basi unatakiwa siku 90 unafua, unanyosha, ndo mpaka ubongo ukubali. Kama wewe ni mtu wa ulabu, pombe, unafikiri utaacha siku moja? Nasema leo mwisho. Leo mwisho kunywa, leo mwisho. Kila siku utakuwa unasema leo mwisho, ngoja nikanywe leo, leo mwisho. Unatakiwa siku 90. Yaani chupa unaiona unaiangalia unasema da, shetani nipitie mbali. Niache shetani, niache, niache, niache. Siku 90 hapo ndo ukiweza kwa siku 90 hujapiga chupa kabisa jangia, hapo kweli umeshaanza kubadilika. Lakini kama wewe ni mtu wa kuendekeza michepuko, yaani asipite yote mbele yako unapita naye, unafikiri utaacha kwa siku mbili tatu hizi?
Sasa Majilio yanakupa tafakari ya kuanza safari ya uongofu ambayo haishii tu ndani ya haya majuma manne ya Majilio, unaendelea nayo siku 90, siku 180, unaendelea maisha yako yote. Lakini safari ya uongofu pia ni katika kwenda kutubu, kuungama kwa padre, kwenda kuungama kwa padre dhambi zako. Kuna baadhi ya matabia tunayo sisi hayaondoki kwa sababu ya kufanya mazoezi yetu mbalimbali, sijui kwa kukimbia, kufanya mazoezi ya kukimbia, kuruka kamba. Mengine unahitaji uje uungame, utubu. Kwa sababu matatizo mengine yule bwana alimeeleza kwenye kitabu cha sayansi ya tabia, anasema matatizo mengine ambayo tunapambana nayo kuyaacha yameshakuwa addiction. Yaani yameshakuwa nini? Uraibu. Unajua kuna zile tabia ndogo ndogo zile. Kwa mfano, wewe sio mpenzi wa mpira, lakini sasa hivi kuna kombe la dunia, si ndio? Watu wanaangalia kombe la dunia na wewe unaangalia. Kombe la dunia likiisha, na sasa kwanza leo mimi naacha tabia kuangalia mpira. Hiyo utaacha tu. Kwanza kombe la dunia sasa lipo tena. Utaacha. Lakini wewe ndugu yangu, kama tabia yako ni ya, labda niseme yani, ya kulewa na unakaa karibu na baa, ukipita tu unaona kama baa inakuita vipi, huwezi kuacha kwa siku moja. Na kama umeshazoea kunywa, kwa sababu kuna watu wengine yuko radhi asile lakini anywe, na kikosa hela ya kunywa anaweza kaiba hata kuku au akaiba hela ya mke wake. Kama kaeka hela mboga hapo sio, anaiba, anaipitia, anaenda kulewa. Huyo kuacha sio rahisi, ameshakuwa mraibu. Yaani kwamba maisha yake hayawezi kwenda bila kufanya kitu hicho. Sasa Majilio inakupatia nafasi ya wewe na mimi kutambua uraibu tulio nao na kuanzia safari ya uongofu. Lakini pia jambo la tatu, Majilio yanatusaidia kujiweka tayari kupokea furaha ya kweli iletwayo na Masia. Vitu vingi tunapata kweli, tunapata magari, tunapata nyumba, tunapata watoto, wenye familia mnapata watoto na kadhalika, lakini maana mpati furaha ya kweli, amani ya kweli hamuipati. Kama alivyosema Mtakatifu Augustino, nimezunguka huku na huko nikitafuta furaha. Nimetafuta furaha kwenye mali, kwenye nini na nini, lakini nimegundua kwamba furaha ya kweli ipo katika Mungu. Kwa hiyo Majilio yanatusaidia kutafuta na kupata furaha ya kweli katika Masia Yesu Kristo anayekuja kwetu mara nyingi katika ibada ya misa anatujia, lakini mara nyingi tunapokusanyika pamoja kama hivi kusali, ye mwenyewe anasema wakutanikapo wawili au watatu kwa jina langu mimi nipo katikati yao. Kusome Injili ya Mathayo, sijui sura ya ngapi, kasome huko. Lakini pia la mwisho, katika kipindi hiki cha Majilio tunakumbushwa sana kuwajali maskini na wahitaji waliopo katika mazingira yetu. Hakuna mtu aliyewahi kufilisika kwa sababu ya kusaidia watu. Kadri Mungu anavyokujalia ndivyo na wewe unavyopaswa kuwajali watu wengine. Usije ukasema mi sina cha kutoa, unacho. Sema tu uchoyo, ubaili, roho ya nini? Ya korosho. Sina cha kutoa mimi, sina cha. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema hakuna maskini asiye na cha kutoa na hakuna tajiri asiyo hitaji. Hakuna tajiri asiyo hitaji. Tajiri ukimpa shilingi 10,000 atapokea, atakataa? Hakatai, anapokea tena anakushukuru. Kwa sababu gani? Anahitaji. Na wewe pia unacho cha kutoa. Tunao wahitaji wengi katika mazingira yetu, kama nilivyosema, wazee, wagonjwa, watoto yatima, wafungwa. Tunawajali vipi hao? Lakini pia katika kipindi hiki tunaelekea manake kwenye sikukuu ya nini?
Ya Christmas. Tunaelekea kwenye sikukuu ya Christmas. Kuna watu hata wajipige pige vipi sikukuu ya Christmas wanaweza wasile chakula kizuri, wanaweza wasivae nguo nzuri, wakashindwa kusherekea kama wengine wanavyofanyaje, wanavyosherekea. Sasa wewe kuwa sababu ya furaha kwao, pelekee chakula, pelekee sukari, wape pesa kidogo na kadhalika, ili na wao waweze kusherekea. Lakini kuna wagonjwa ambao wanatamani mtu afike tu awatizame, iwe faraja kwao. Wapo, nendeni mkawaone hao, mkawatazame, wafungwa na kadhalika. Basi niwashukuru kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Niwatakie maandalizi mazuri sana ya sikukuu ya Noeli.
Na Roho Mtakatifu. Mungu tunakushukuru kwa kipindi hiki kutujalia kupata mafundisho haya mazito, kujua majilio maana yake nini na tutafanya nini katika kipindi hiki cha majilio. Tunakuomba kumtuma Roho wako Mtakatifu akae nasi ili tuweze kuishi vyema katika kipindi cha majilio, hatimaye tupokee ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa furaha na Yesu kutawala daima na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwanzo na sasa na siku zote.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho.